Mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance, karibu katika kipindi kingine ambako tunaenda kuonyesha jinsi gani unavyoweza kubadilisha kioo chako cha simu aina ya Spark, Tecno Spark, Tecno Spark 7, ambapo utajua jinsi ya kubadilisha glass touch yake. Hapo ukiangalia hii glass touch tayari imekwisha vunjika, imedamage sana. Kwa tunaenda kuiseparate kwa kutumia mashine yetu LCD separator ili uone namna ya kubadilisha glass touch yako. Cha kwanza kabisa tuangalie model namba ya simu hii ili tujue simu ni Spark model number gani. Setting my phone, hapo tutaona kwamba ni Tecno Spark 7. Tecno Spark 7 model number yake ni P, sorry, model number yake ni PR651E. Hii ndio model number yake. Kwa hiyo na ni Android version yake ni 11. Okay, tutakwenda kuiseparate kujua glass touch yake namna gani unavyoweza kuibadilisha. Kwanza kabisa unatakiwa kuizima simu. Baada ya kuizima simu, basi hapo utatakiwa pia kuondoa line, module ya line, sawa. Unatakiwa kuondoa module ya line ambayo ndo hii hapa, utabonyeza module ya line itatokeza, utatakiwa kuiondoa ili uanze kuiseparate, I mean uanze kuifungua simu yako. Leo nitafundisha namna gani unavyoweza kuifungua simu pia ili uweze kujua harakati gani unatakiwa kuanza nayo unapotengeneza simu yako. Kwa hiyo tutaanzia hapa upande wa line. Unapofungua simu, huu mfuniko unaonekana kama hauwezi kufunguka, lakini unafunguka. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba unaanzia upande wa line kwa kutumia hii clamp yako, yani kifaa cha kufungulia. Unaanzia upande wa line, unabonyeza kidogo hapa panabonyea, kwa hiyo inakuruhusu kupitisha hiki kifaa chako cha kufungulia. Hii ni clamp tool. Sawa. Baada ya hapo simu yako inakuwa imefunguka mfuniko. Sawa. Lakini baada ya kufungua mfuniko usivute juu kwenda juu kabla ya kuhold hii nini hii touch, I mean hii fingerprint, kwa sababu wengi huwa ana hold, anavuta mfuniko bila kuhold, anasababisha hii touch kuchanika, kwa sababu hii inakuwa imefungwa kwenye mfuniko. Kwa hiyo unatakiwa kuihold kama hivi, alafu ndo uanze kufunua mfuniko wako. Sawa. Unapofungua mfuniko bila kuihold kusababisha ikatike. Baada ya hapo tayari utakuwa umemaliza. Sawa. Kama unavyoona hapa imefungwa. Sawa. Touch hii imefungwa. Kwa hiyo ukivuta ikapanda juu na yenyewe, maana yake unakwenda kuichana. Sawa. Kwa baada ya hapo utachukua star yako kwa ajili ya kufanyaje, kuifungua. Sawa. Baada hapo tayari tutakuwa tumefungua mfuniko wetu wa juu wa socket ya juu. Utatakiwa kudisconnect battery, sawa. Battery utatakiwa kuidisconnect mkanda wake. Baada ya kudisconnect battery, utaanza kufungua socket kubwa, sawa, nati ya ndani.
Pia unatakiwa kujua sehemu ambako unatakiwa kufungua nati ya ndani au kufunga nati ya ndani ni sehemu ambako kuna kamshale. Sawa? Kama ni nati ya ndani inafungwa kwenye kamshale, kama sio ya ndani inakuwa iko duara, hamna kamshale. Sawa? Kama kuna mshale maana yake nati ya ndani hiyo inatakiwa kufungwa hapo. Baada ya hapo kuja kudisconnect mkanda wa kioo. Sawa? Tutafungua tena nati ya ndani nyingine ambao kama kawaida unaona kuna kamshale. Sawa? Tutafungua na nati za ndani zinakuwa ni nyeupe. Baada ya hapo tutaanza ku disconnect, kuondoa socket yako kubwa kwenye nini, kwenye simu yako. After there ni kwamba unakuwa umemaliza kufungua socket kubwa ya simu. Sawa? Weka pembeni. Utakuja socket ya chini nayo pia utaifungua, kwa sababu huu mkanda ni mkanda ambao uko kwenye kioo. Sasa kunakuwa na mkanda mwingine unakuwa chini huku, unakuwa nao pia umefungwa kwenye kioo. Kwa unapo separate unatakiwa kuwa makini sana, unatakiwa kufungua mikanda yote kuhakikisha hauwezi kuchana mkanda hata mmoja, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba unatakiwa kubaki na kioo kizima, kioo ambacho kipo salama, ila kuondoa glass touch yake na kufunga glass touch nyingine mpya. Okay. Ule mkanda nilikuwa nausemea ni huu, uko moja kwa moja kwenye kioo, ni sawa na huu. Kwa tutaondoa betri. Baada ya kuondoa betri tutakuja kufungua. Baada hapo tutajaribu kuondoa betri. Betri inaonekana ni ngumu, haiwezi kuondoka na gundi. Gundi zake ni hizi. Kwa baadhi ya betri ukivuta hii gundi huwa inakuwa tayari kufunguka, lakini hii naona gundi yake tayari imesha expire, haiwezi kuvutika. Kwa hiyo lazimika mpaka tuichemshe ndo tuweze kutenganisha hii. Sasa twende kwenye zoezi zima la kuseparate na kuchemsha kabisa ili tuondoe betri na kila kitu. Sawa, tutaiconnect mashine yetu kwenye moto kama kawaida. Tunaweka simu yetu kwenye joto ili tuanze kuseparate, na tunasubiri ifike 80% za joto. Ikifika 80% za joto, basi tunaitoa simu, naanza zoezi la kuseparate kwa ufupi. Wakati tunaendelea kusubiria zifike 80%, ndani ya asilimia zile 70 70 tunatakiwa kuanza kuondoa betri. So betri tayari inakuwa ishachemka. Baada ya kuiondoa betri inakuwa na gundi. Kwa baada ya kuiondoa betri sasa tunasubiri simu imalize mchemko wake. Wakati huo unafungua huu mkanda taratibu kwa umakini zaidi. Huu ni mkanda wa kioo. Sawa. Baada ya kufungua, tunaendelea kusubiri ifike 80% za joto. Hapo tunaandaa vifaa vyetu vya kuseparetia. Huu waya lazima uwe nao, huu unatumika kwenye kuseparate. Hapa tayari imeshafika 80%. Sasa lazima mashine naanza kuiondoa kwenye nini? Kwenye simu. Kioo kukiondoa kwenye simu. Baada ya kuondoa kioo kwenye simu ndo tunaanza kutenganisha sasa kati ya kioo, kati ya touch na kioo chenyewe. Hicho kioo kimeonekana kuwa na changamoto kubwa katika kuseparate, kwa hiyo kupambana nacho hivyo hivyo. Kikubwa ni kuwa makini usivunje kioo chenyewe kinachohitajika.
Tena kupasha kidogo kwa chini huku ili kiweze kushika vizuri. Mnavyoona hapa, zoezi ya kukiondoa kwenye simu itakuwa limekamilika. Cha kwanza tutesti kama tumekiponesha kimebaki salama, sababu separation yake imekuwa ya nguvu sana. Okay. Kama unavyoona kioo kinaonekana kishafikiwa na damage hizo, kwa tuna test ili tuone kama kiko salama. Tumeshaifungia betri na kioo chenyewe tumeshakifunga. Sasa tunaiwasha ili tutest. Kama mnavyoona tayari changamoto imeshajitokeza katika kuiondoa kwenye simu kulingana na kwamba imevunjika vunjika sana. Kwa hiyo tayari zoezi tunakuwa tumefeli kwa kuwa ime damage. Ukiangalia mazingira haya ndio ambayo yamesababisha kioo kudamage kwa kiwango kama hicho. Sawa. Kwa ndugu mtazamaji, unatakiwa kuwa makini sana unapofanya zoezi la kuseparate kioo chako, kukiondoa kwenye simu na hata kumalizia zoezi zima la kuseparate. Ukiangalia huku ndani kinawaka vizuri, ila changamoto ni kwamba tayari kimeshapata mistake. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu chochote, hata kama ukiseparate hauwezi kupata matokeo yoyote. Mtazamaji, baada ya video yetu ya kuseparate kioo, sasa tuko na kipande kingine, mwendelezo wa ile video, ambapo tutakwenda kuona jinsi ya kufunga kioo kipya baada ya kile kioo kuonekana kwamba kina damage, kina shida. Sasa tunaenda kufunga kioo kipya kwenye simu yetu. Tutakuelekeza namna ya kufunga kioo kipya kwenye simu aina ya smart.